Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Karibu katika nyumba ya Bwana na Bwana tubariki. Amena. Basi muda hatujaanza ibada, tunakaribisha mchungaji atufungulie ibada ya siku ya leo. Amena.
Ili wapate kuona mibaraka yako. Bariki kiongozi, bariki mhubiri, bariki uimbaji, bariki wale wapiga vyombo wote, tunasema asante Baba. Na mwenye kuinstale vyombo naye mbariki Baba. Baba, na wenye wameenda kazini uwabariki. Tunasema asante, asante kwa sababu uko pamoja nasi. Vyote tunakukabidhi mikononi mwako, uwe mtangulizi nasi nyuma. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho wako Mtakatifu. Amen.
Amena. Karibu msimame tuimbe wimbo. Mia moja. Tuimbe 145. Mungu wangu mkuu wanijaza mwenyewe na uzima, na uzima ukatika wewe. Nina raha, nina raha moyoni na amani halisi. Ninaishi, ninaishi katika safari. Ninaishi, ninaishi katika upendo. Sasa ninakusifu wewe Yesu Mwokozi, unakaa, unakaa rohoni daima. Kila nachohitaji wanijaza kwa pendo. Wewe yote, wewe yote na mimi si kitu. Wewe yote, wewe yote na mimi si kitu. Jina lako ni pendo kulijua, hakika unafanya, unafanya safari nyepesi. Mimi mtu
dhaifu,
ila kwako ni nguvu. Niongoze, niongoze katika safari. Niongoze, niongoze katika safari. Mbele ya uso wako giza yote yatoka, nuru inang'aa moyoni. Yamepita, yamepita ya kale, sasa yote ni mapya. Ni maisha, ni maisha ya heri ya ajabu. Ni maisha, ni maisha ya heri ya ajabu. Ni maisha, ni maisha ya heri ya ajabu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaongeza namba 268. E Yesu, ingia rohoni kabisa, uniweke huru na kunitakasa, nipate kushirikiana na wewe katika mateso na raha daima. E Bwana, nijaze upendo wa mbingu na uthabiti. E Bwana, nijaze upendo wa mbingu na uthabiti, niwe mshindaji.
Siombe ufalme, siombe heshima, naomba kupewa neema daima. Nijue ukweli wa neno la Mungu na mto mwili tuwe mzabibu. E Bwana, nijaze upendo wa Mungu na uthabiti, niwe mshindaji. E Bwana, nijaze upendo wa mbingu na uthabiti, niwe mshindaji. Nishike mkono unichungulie, na katika yote unitidie, nipate kabisa kusudi nie nikujue kwako kukutumikia. E Bwana, nijaze upendo wa mbingu na uthabiti, niwe mshindaji. E Bwana, nijaze upendo wa Mungu na uthabiti, niwe mshindaji. Hakuna la huku linanizuia nisifananishwe nawe Yesu. Mtumishi kuwa kufika mbinguni, nisiposhiriki Mwokozi mpendwa. E Bwana, nijaze upendo wa mbingu na uthabiti, niwe mshindaji. E Bwana, nijaze upendo wa mbingu na uthabiti, niwe mshindaji. E Bwana, nijaze upendo wa mbingu na uthabiti, niwe mshindaji. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Basi tusimame tuombe msamaha, tuombe Roho Mtakatifu na tuvunje nguvu za Roho na nguvu za giza, na tuombe mahitaji kwa ajili ya wagonjwa, kanisa, nchi ya Marekani na wenzetu wako makambini. Tuombe kwa bidii moja, fungue kinywa. Baba Mtakatifu, Baba wa milele, tunakuja mbele zako, ni muda tunakabidhi sasa, tunasema asante kwa maana tumeneemika siku ya leo hapa.
Data kongwa rema kongwa na mwitu twakwivuga kandi twakugashanira twakubariki kino kyanya kola kyanya kyokuyina maachi kuno lukogo Mungu nirinangora mabi nimuwaza nimudeta nimufazaika nimunungunika nimutompola nokudeta bwenene n'amashaka n'obwoba nauna data ungesherere ungesherere kabisa ujuke umkobo ukanyoneka kwiziro gende kunyonekera baba halindera nivuko wanitakase Mungu.
Hakuna Mungu kama wa kutupa uweza na nguvu na ujasiri. Mungu asiyebadilika ni wewe, Mungu asiyegeuka. Baba, muda huu kanisa lako vitangani mwako ni muda wa kuomba rehema. Bila msamaha tutaweza. Samee makosa yetu na dhambi zetu, uturumie, ututakase, utukubali. Wewe ni wa rehema, si Mungu wa hasira. Samee makosa Bwana, samee dhambi, karibia onekana au badiriki.
Samehe mkani, samehe abana bani boshi, samehe balikazi bani, samehe banyama boshi samehe n'abadata n'abanyama byala boshi nabahulilo lukogwe Mungu.
Wewe ni yule jana na leo. Baba, naomba msamaha, unihurumie, uniumbie moyo mpya wa nyama wa kupondekana, hekima, uvumilivu. Naomba unitakase kuanza kufadhaika, kunungunika, kushutumu na kulaumu.
Gendere kungesherera tuwezere hekima alinde bigakoleka bikoleke lyawe data.
Utakaponihurumia basi Baba, hurumia sisi sote kundi lako siku ya leo.
Izina lyawe data ligashanirwe, izina lyawe data libarikiwe.
Hurumia na waliokuwa manjiani, wangali manyumbani, sisi sote utuoshe.
Nauna lukogo lwamu ukashulikwe ngombo, wabikwe misumari, wabikwe mishuki mwitwe igulu yokuniokoa.
Hurumia kanisa, sio banda wala miti, kanisa ni mioyo ya wajoli wako. Asante utakapokuturumia.
Nauna lukogo data hanyuma nauna emisiku lyoke mbinguni nigano kapungusho kagaliana mutima mwero gumanuke guyonere mwamazike emigisha gume mu mutima guhime hoshi tengeneze hoshi agoti agaliana Mungu buzira mutima mweru ndabi twangakola nyeniriro kuhimata gendere kunyubaka data nokunyisuza kwizina lyawe data.
Tunaomba kiongozi kushuka Baba, tunaomba karibia wamaleza, tunaomba ututawale Bwana, kuanzia mkutano tawala, tuongoze, ongozwae na Roho Mungu, ndiye mwana wa Mungu. Baba, utujaze Bwana, ututawale, jaza mioyo yetu, tawala akili zetu na mawazo. Utakapokutujaza sasa Baba, tunaomba utuongoze, tutembee na wewe, tuongozewe na wewe, tupate furaha ya wokovu.
Nahune emisigo mutima mweru imanuke data imbese emisisi uzume hosho nimulyanirwa ingorani mkungulu twazikomesha ingorani ya mwitwe na mumasu na hosho tumulyanirwa twakemea kwizina lyawe.
Toa uzembe na masababu kwa ajili ya huduma. Yesu akomba na kuitika. Baba, tunakemea nguvu za giza, bomoa mapepo yote, blokaje, mipango yote mibaya, tunaharibu kwa jina la Yesu.
Twagendera kubomola malwazi goshi getansiyo diabete twagabomola gamasu opera amasu gebivimbo bimunda gendera kubibomola kwizina lyawe.
Baba, pepo za magonjwa za kila aina, upuuzi, masababu ni habari za shetani, tunaharibu, neutralize pepo hizo Baba, utufunge kwa kamba moja Yesu.
Twakemea malwazi gebishende, malwazi gakapongosho gebitumbo gikosi gomugongo kibuno data malwazi gomutumbutumbu maini pakrea na kikungo nolusingo n'omutima nafumfwa n'amafuko twakemea go malwazi, malwazi gehoma yendani, malwazi gakapongosho, malwazi gestoma, malwazi gomutima twakemea, malwazi ga korona twagakemea, igripe Ndani twakemea bibyando by'emyaka biyumye data, biyumye abantu babone bitwameza byawe.
Basi muda huu inakuwa ni kuombea mahitaji. Tunazogeza wenzetu wadhaifu, wagonjwa pembe ine za dunia. Endelea kugusa wagonjwa, mkono wako sio mfupi. Kuna kwa wagonjwa wa roho na wa mwili. Baba, takasa na kuponya Yesu. Kitanda kitakushukuru, mbali mwanadamu atakushukuru. Tunabomoa pepo za magonjwa, magonjwa ya miaka ya siku, vidonda, Vichwa, gusa kila mmoja anapokuwa alikuja ni mdhaifu, arudi anasimama, magonjwa yashindwe kwa jina la Yesu.
Tutamukolera Mungu bali tumukolera Mungu w'omulima gw'emizeituni, tumukolera Mungu wa Adamu na Hawa, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Baba, tunaombea rafiki nchi hii, ni wewe umetupa nchi Bwana, uibariki viongozi vya nchi ya Marekani, uwabariki wote wanasimamia nchi hii, bariki watoto wa nchi, bariki uchumi wa nchi, bariki kanisa hili Baba, tubariki Baba, endelea kuonekana, utawale, bila kusahau nchi majirani unazielewa na kuzitambua.
Genderera data omusweke bibyando bisweke, manule minofu n'engozi ubandike, n'omuko gwawe gumanuke gusweke data, nekibuno kimulyana kinyoroshe, kifuba kirimu omuliro letembeho kwizina lyawe twakemea kapongo shikouti kagaliana twauna data gendera ukayonera mu amaji gemigisha kayonere data mu emiti y'ebiguni alindaga kapongosho kayuvwe bwisha n'abalwazi bebi muno botufwere okununirira twakemea kwizina lyawe data.
Nchi zote zimehifadhi wakimbizi. Umeona nchi ya Portugal kama Norvege Bwana, umeona baba yangu ma Australia, Europe baba yangu, umeona Angleterre, yote mikononi mwako Baba. Tunasema ulinzi ni wewe, bila kusahau Afrika yetu. Ona Afrika nzima inakuwa na matatizo, wewe mkono wako sio mfupi, sema kwa ajili ya Afrika, bila kusahau nchi zimekabiliwa na vita.
Balwazi bengi bipe ndani twakemea bijende homa yendani byosi twabomola kwizina lyawe.
Umeona Kongo Baba na nchi mbalimbali, leta amani na usalama, leta wewe ni mtuliza bahari, ongoza viongozi uliowainua.
Kongwa data kongwa kola unali Mungu mukololoza bomola no kubomola kwizina lyawe twaleta kongigana kwizina lyawe twaleta kongwa data daye gundi Mungu yetwangahagamala buzira wehe kwizina lya data nalyo mwana n'omutima mweru ugashanirwe data ugashanirwe nobarikiwe kwizina lyawe daye gundi Mungu yetwangahagamala buzira wehe daye gundi Mungu yetwangatambira buzira wehe kwizina lya data n'omwana n'omutima mweru tufunike nekifuniko kyawe data inda ziyimukalira gendera okubeza emizi na kino kifo kulyana kigolole kibe bwita kwizina lyawe data ninangalola byomungolera paka nikutambire na nikutumikire mpaka ufurahi kwizina lyawe twaleta kongwa marigana kongwa mara kiumbi kongwa mara magana gabiri kwizina lyawe data ugashanirwe kwizina lyawe data ubarikiwe.
Ulisema tuwabariki viongozi uliotuinulia Yesu. Baba, tunaombea na nchi zinahifadhi wakimbizi Rwanda, Tanzania, Mozambiki, Zimbabwe, Afrika Kusini. Uwabariki nao pia, usiwaachilie Yesu. Asante Bwana, tunaombea mayatima na majane. Wewe ni baba wa yatima, mume wa wajane Bwana, tenda maajabu na maishara. Bomoa pepo, wape mkate wa kula. Umeona wayatima ni wengi huko nchini Baba, mkono wako sio mfupi. Basi bila kusahau tunaombea wenzetu wakimbizi wanakuwa na madosie, uwatetee huko, fungue milango Bwana, ushindwe na lolote. Tunaombea wajawazito, tikisa vitoto, ongeza maji na damu, bila kusahau watasa. Gusa tumbu za watasa, watoto wetu Baba, waguse, washindie, wapiganie. Basi muda huu tunaombea wanafunzi wote wanaenda shuleni, uwapiganie vita vya roho. Mashuleni wanakutana na vita vikali huko Baba yangu, walinde na kuwachunga, uwatie watoto vichwa wasiwe mikia Bwana.
Kongwa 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 mara kiumbi kongwa marigana kongwa mara magana gabiri kubyoshi byokwe data nalala nili muzaifu lakini wangiula nili Mungu mana kongwa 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 mara magana gabiri kongwa kubyoshi izina lya data nalyo mwana n'omutima mweru libe kugumana twehe data data malwazi gakisi namuna makasa matida twakemea kwizina lyawe abagwite mabundo bagashanire gendera kushagania abana mwibunda nokubalanga kubyoshi data.
Pale panaonekana magumu pateteye Bwana, na wale wanaenda makazini walinde na kuwachunga Bwana. Tunaomba amani yako Bwana, tawala kanisa lako Yesu. Ubariki na wale wanatufuata online, kanisa lako libariki Bwana. Sisi sote tunajifunga kwa kamba moja Baba. Mchana wa leo, mchana wa amani, walio njiani wabariki, waliofika wabariki Bwana. Baba, na wale wametawanyika huko na huko, uwe pamoja nao. Tunaombea wale wanasimama vibaya Baba, walete, leta kondoo zizini Bwana.
Kongwa kubengo li Mungu mwisha, kongwa kubengo li Mungu mukola unali Mungu mukololoza kwizina lyawe data twakwivuga twakugashanira iwe kubengo li Mungu mwisha unali Mungu mukola nokololoza kongwa kongwa marigana kongwa mara kiumbi kwizina lyawe data ugashanirwe nobarikiwe.
Wengi huko nje hawajakujua Bwana, wanazerera Bwana, walite wakutumikie. Bila kusahau makanisa yote tunayaombea pembe nne za dunia, wachungaji, wainjilisti, waimbaji. Asante Bwana, tunaomba neema yako na baraka itambatana nasi. Basi siku ya leo ikuwe siku nzuri, utuwe jana, tutabariki hata wapigaji wa vyombo wanaoinstale wote, waimbaji.
Amena.
Mhubiri atakapotoa neno leo, mubariki wasimamizi. Asante, kazi yako ipate kuinuka Baba. Tunakuomba sisi ni kuomba tu, atakayetenda ni wewe Baba. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amena.
Amena.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amena.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Basi muda inakuwa ni muda wa karibisha. Tunakaribisha wageni. Bwana wabariki. Amena. Karibu kiongozi.
Yo. Haleluya! Piga Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Ukimwambia kwamba Bwana anastahili sifa. Haleluya. Bila kupoteza muda. Asante sana wapendwa wa Mungu, leo ni siku nzuri kabisa, siku ya furaha. Najua nawashukuru wote wa kanisa kwa kufika kwenye on time. Mnaacha shughuli zenu, mnakaa kwenye kanisa. Mungu awabariki kabisa. Najua mara kwa mara kuna usingizi, shughuli mbili mingi inaendelea, lakini nasema kwamba vyote mtaviacha mkie kanisani. Mungu awabariki sana. Tujipige siku makofi ya shangwe tena. Haleluya.
Amen.
Na bila kupoteza muda, napenda niwashukuru wote kwa kuwa tena mmeacha shughuli zenu, mnakuja kanisani, mnapaswa kutabasamu mwenyewe. Mwambie mwenzako karibu tena, nafurahi tena kuona sikia leo ndani ya ibada ya leo. Mwambie mwenzako vile vile, haleluya. Oh, ni wanani hawa?
Wageni wetu wa
Oh, ni wanani hawa?
Wageni wetu wametufikia.
Oh, tuwafanye nini?
Heya, tuwakaribishe kwa jina la Yesu.
Oh, tuwafanye nini?
Tuwakaribishe kwa jina la Yesu.
Oh, karibu kanisa.
Karibu, karibu, karibu.
Simama ulipo tena. Huku kanisa wapendwa.
Karibu, karibu.
Oh, karibu wapenzi.
Karibu, karibu.
Oh, karibu wa mama.
Karibu, karibu.
Oh, karibu wa dada.
Karibu, karibu, karibu.
Haleluya!
Amen, amen, amen.
Shangilia, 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 shangilia.
Ya, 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 ya.
Mahali uliposimama ukimwambia mama leo, leo ni siku ya mama leo. Napenda mama changamkia siku ya leo, tuangalie wamama wote mahali ulipo.
Amen.
Upepee mama twende.
Eya, eya, ya, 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 da, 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 ya, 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 da, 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 ya, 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 da, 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 ya, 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 da, da,
Mama wewe ni mwema. Mama wewe ni mwema. Shangilia, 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 shangilia. Haleluya wa mama. Yesu amezaliwa na wamama, na wewe kama uko pale kwa sababu ya mama. Tuwashukuru wa mama. Mungu awabariki wa mama wote ulimwengu pote. Twende wamama, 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 wamama. Mungu awabariki, twende. Mungu awabariki wamama, twende wamama.
da, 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 ya, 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 amen, ya, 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 da, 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 ya, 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 da, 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 ya, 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 ya.
Unapokuwa ndani ya kanisa bila wamama ni bure, lakini Yesu anashangilia kwa sababu kuna wamama siku ya leo. Wamama mupo, pepea wamama, pepea, pepea, pepea. Wamama pepea, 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 pepea. Haleluya wamama wetu. Mungu anawapenda wamama. Fanyia Bwana kazi, twende. Kanisa tusimame, simama, simama ulipo wamama, simama. Msimame, simame, msimame mama wote tusimame. Wewe simama wamama, twende.
Amen. Iya, iya.
Simama, siona mnacheza bado, twende.
Amen, amen. Ya, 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 iya, ya, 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 iya, ya, da, ya, da, ya, da, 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 iya, ya, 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 iya, ya,
Wamama pepea, twende. Pepea, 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 pepea. Haleluya. Wamama shangilia tena wamama. Cheka kidogo. Cheka kidogo. Cheka kidogo. Wamama cheza na sisi. Wamama cheza.
iya, iya, ya, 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 ida, da, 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 iya,
Tunacheza na wamama twende. Tunacheza na wamama twende. Tunacheza na wamama twende. Haleluya.
iya, iya, ya, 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 ya,
Wamama wetu wapo. Wamama wetu wapo. Wamama wetu wapo.
ya, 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 iya, da, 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 iya, ya, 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 Zula.
Wamama wetu wapo. Shangilia. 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 Yesu amezaliwa kupitia wamama. Wababa mko pale, twende. Shangilia wamama wetu tena, twende, twende.
Amen.
Wamama, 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 wamama.
Iya, ya, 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 iya, ya, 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 iya, ya, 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 iya, ya, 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 iya, da, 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 da.
Shangilia. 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 Makofi na vigelegele kwa Bwana. So, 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 so. Asante sana wamama, Mungu awabariki kabisa.
Hallelujah.
Leo ni siku nzuri ya wamama, mpige makofi tena shangwe kabisa. Muende kuwasindia na kuwapigia nguvu. Haleluya. Sina mengi ya kusema kabisa. Ni machache kwa wapenda watie nguvu, niseme kwamba mama tunawapenda zaidi na tunaenda kuomba kabisa Mungu aende kuwajalia kwa sababu mnapitia shida nyingi. Na leo ni siku yetu ya furaha kabisa. Ndio maana napenda wasamishe wamama, tuwashangilie wamama tena. Haleluya. Wamama wa kanisa yote nzima tuwashangilie kabisa. Haleluya. Asante, ni machache siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu kuendelea na programu ya leo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi inakuwa muda mzuri wa kushukuru. Karibu atakayeshukuru. Karibu na Bwana wabariki. Wa kushukuru. Kama hakuna tunapita kipindi hicho. Basi muda huu inakuwa ni muda wa kuimba. Kama kuna kwaya Angel atupatie wimbo moja, na kwaya Gethsemane atatupatia nyimbo mbili. Karibu.
Sema haleluya.
Taifanya matambarare, taifanya mabonde yote yajae, tanyosha sawa njia mwanadamu, wokovu tutauona. Tayafanya mambo yote mapya. Tazama jipya
Imba kwa shangwe wewe uliye tasa, shangilia sana wewe uliye tasa, panua nafasi imani mwako, tandaza pazia hapo unapoishi, utapanuka kila upande, wazawa wako wamiliki mataifa, sema Bwana.
Taifanya milima tambarare, taifanya mabonde yote yajae, tanyosha sawa njia zote, mwanadamu, wokovu tutauona.
Nitafanya, nitafanya
Fanya milima tambarare, taifanya mabonde yote yajae, tanyosha sawa njia zote, wanadamu, wokovu tutauona.
yote itaanguka chini. Oh Mungu we, Mungu, oh Mungu wangu wewe, oh Mungu we, oh hakuna linalokushinda.
Unaweza, unaweza, unaweza,
Oh Mungu we, Mungu.
unaweza, unaweza, unaweza. Happy Mother's Day.
Tunasema asante. We would like to wish all the mothers happy Mother's Day out there. Mungu awabariki. Kwa Kiswahili, heri ya siku ya wanawake au ya wamama.
Mena, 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 mena.
Well, me, I believe to everybody who's a woman, someday there will be mothers. So happy Mother's Day to every woman out there. Kuna verse napenda nisome, inasema hii ni characteristics, hii ni tabia ya mama gisa anakuaga. Anakuaga hivi. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauna wivu au majivuno, upendo hauri na haukosi kuwa na adabu.
Amen.
Upendo hautafuti kujipendeza nafsi, haukasiriki upesi, hauweki orodha ya mabaya. Upendo haufurahii mabaya, bali hufurahia kweli. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutuamini yote, hustahimili yote. Those are the hayo ni ndo gisi mama anakuaga katika maisha. Mama katika mtoto wake hakumbukagi mabaya, hakuagi najivuna, anakuwa anakaa mtoto wake kwanza mbele, ndo yeye anakuja second. Tunasema asante.
Kwa upendo, kwa baraka, kwa uvumilivu ambao mnakuwa nao. May God bless you and to now appreciate for all that you guys done. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi muda huu tunakabidhi, tunaimba kwanza chorus moya, akishamtuletee vitunga vya sadaka tutie. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema Getsemane taimba. Asema tuimbe.
Amen, amen, amen. Amen.
Kati Mwokozi alipoingia hekaluni alishangazwa. Wakati Mwokozi alipoingia hekaluni alishangazwa kwa kuwaona watu wengi wakiuza hekaluni, wakinunua, wengine wakibadili fedha. Kwa kuwaona watu wengi wakiuza hekaluni, wakinunua, wengine wakibadili fedha. Aliwaambia, itakuwa ni nafasi ya sala, sio upango
Nyumba ya Baba ya wanyang'anyi na wote wanaojifurahisha.
Pengine nawe unakuwa na Biashara moyoni, jua ya kwamba moyo wako unakuwa ni hekalu la Bwana. Walipofukuzwa walichukizwa, sababu walipoteza mali. Walipofukuzwa walichukizwa, sababu walipoteza mali. Mali hizo ndugu ni dhambi zetu tunazo moyoni. Tunafurahia kwa kuwa tunaye Mwokozi Yesu. Mali hizo ndugu ni dhambi zetu tunazo moyoni. Tumefurahia sababu tunaye Mwokozi Yesu. Aliwaambia ni nafasi ya sala, sio upango.
Nyumba ya Baba itakuwa ya wanyang'anyi na wote wanaojifurahisha.
Pengine nawe unakuwa na biashara moyoni, jua ya kwamba moyo wako unakuwa ni hekalu la Bwana. Jueni ya kwamba Yesu ni mtakatifu mwenye huruma. Jueni ya kwamba Yesu ni mtakatifu mwenye huruma. Ingawa unazo dhambi nyingi, yeye atakuosha. Yeye ni dawa ya dhambi kwa wote wanaomwita. Ingawa unazo dhambi nyingi, yeye atakuosha. Yeye ni dawa ya dhambi kwa wote wanaomwita. Aliwaambia ni nafasi ya sala, sio upango
Nyumba ya Baba itakuwa ya wanyang'anyi na wote wanaojifurahisha.
Pengine nawe unakuwa na biashara moyoni, jua ya kwamba moyo wako unakuwa ni hekalu la Bwana.
Amen, amen, amen. Mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe tena.
Amen.
Amen, amen, amen. Mpigie Bwana makofi.
Falme wa Babeli, falme wa Babeli alisimamisha sanamu akasema iabudiwe. Palikuwa vijana, palikuwa vijana Meshaki na Shadraki
pamoja na Abednego.
Falme wa Babeli, falme wa Babeli
Alisimamisha sanamu
akasema iabudiwe.
Palikuwa vijana, Meshaki na Shadraka
pamoja na Abednego.
Vijana watatu walikataa
kuiabudu sanamu.
Sanamu hiyo ilisimamishwa, sanamu hiyo ilisimamishwa, wakaipiga firimbi, santuri na ngoma, wote wakaisujudia. Lakini hao vijana watu wao wakasimama imara. Sanamu hiyo ilisimamishwa, sanamu hiyo ilisimamishwa, wakaipiga firimbi, santuri na ngoma,
wote wakaisujudia.
Lakini hao vijana watatu wao wakasimama imara. Mfalme, kuna wa vijana tatu walikataa kuiabudu sanamu.
Yes. Ni wanani hao?
Meshaki, Shadraka na Abednego.
Neno kawaida.
Meshaki, Shadraka,
Present.
Yes.
Abednego. Mfalme anawaita.
Meshaki, Shadrach, Abednego, ni kwa nini mnakataa kuabudu sanamu?
Mfalme, watoto wa Mungu, hatuwezi kuabudu sanamu.
Sisi ni
Bila Mungu hatuwezi. Sanamu hiyo ilisimamishwa, sanamu hiyo ilisimamishwa, firimbi, santuri na ngoma,
wakaipiga wote wakaisujudia.
Lakini
hao vijana watatu wao
wakasimama imara. Shauri ninakupa, shauri ninakupa, usimame imara
kama wale vijana.
Hata ukiwa na shida, hata ukiwa na shida ya kukusumbua,
usimame imara.
Shauri ninakupa, shauri ninakupa, usimame imara
kama wale vijana.
Hata ukiwa na shida, hata ukiwa na shida ya kukusumbua,
usimame imara.
Sanamu hiyo ilisimamishwa, sanamu hiyo ilisimamishwa, wakaipiga firimbi, santuri na ngoma,
wote wakaisujudia.
Lakini hao vijana watatu
wao
wakasimama
imara.
Sanamu hiyo ilisimamishwa, sanamu hiyo ilisimamishwa, wakaipiga firimbi, santuri na ngoma,
Wote
wakaisujudia.
Lakini hao vijana watatu hao wakasimama imara. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana waimbaji, Mungu awabariki. Asante. Basi muda huu unakuwa ni muda wa kutoa sadaka, na mtupatie korasi moja. Karibu.
Ni wa milele, Mungu wetu milele. Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele, asifiwe.
Wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele, asifiwe.
Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele, asifiwe.
Wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele, asifiwe.
Oh, ni wa milele. Oh, ni wa baraka.
Asifiwe.
Oh, ni wa milele.
Asifiwe.
Oh, ni wa baraka.
Asifiwe.
Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele.
Asifiwe.
Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele, asifiwe.
Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele, asifiwe.
Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele, asifiwe.
Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele, asifiwe.
Oh, ni wa milele. Oh, ni wa baraka.
Asifiwe.
Oh, ni wa milele.
Asifiwe.
Oh, ni wa baraka.
Asifiwe.
Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele.
Asifiwe.
Ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele, asifiwe.
Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Ni wa milele, Mungu wetu ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele. Haleluya. Ni wa milele, asifiwe.
Ni wa milele. Ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka. Wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka. Haleluya. Ni wa baraka. Haleluya. Ni wa baraka, asifiwe.
Ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka. Ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka. Haleluya. Ni wa baraka. Haleluya. Ni wa baraka, asifiwe.
Oh, ni wa baraka. Oh, ni wa upendo.
Asifiwe.
Oh, ni wa amani.
Asifiwe.
Oh, ni wa ushindi.
Asifiwe.
Oh, ni wa upendo.
Asifiwe.
Oh, ni wa baraka.
Asifiwe. Asifiwe.
Oh, ni wa amani. Oh, ni wa baraka.
Asifiwe.
Ni wa milele, Mungu wetu.
Asifiwe.
Jésus.
Pambala, pambala, pambala. Kama unapenda Yesu sema amen.
Jésus. Amen.
Cheka kidogo.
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 Oh.
Kidogo.
Kidogo.
Pambala, pambala, pambala. Pambala, pambala, pambala.
Jésus. Jésus.
Pambala, pambala, pambala.
Jésus. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Basi karibu mwalimu kutuombea sadaka na chakumi.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako tukiweka matoleo mbele mikononi mwako. Tazama Yesu, mahali pametoka pamepungukiwa, endelea kupajaze maradufu. Kazi ambayo wanayotumika Yesu wapendwe, kazi wanayotumika idumu milele. Baba, endelea kuwavika nguvu kila wakati wakiamkapo waende fanya kazi, na wale ambao hawakufanyikia siku ya leo endelee kuwabariki ili siku nyingine wakapate. Leo 1 ya 10 vile vile Yesu, endelea kujaza mapato yao, wakina wabosi wao wawapende na kazi zao Yesu zidumu milele. Tunashukuru kwa sababu utaendelea kuwasaidia, utakuwa jibu mahitaji yao. Umesema utakaponitolea 1 ya 10 na mimi sitakusahau. Baba, endelea kurehemu wote ambao wamesahau au wamekuibia 1 ya 10. Endelea kuomba Yesu, rehema yako ishuke na ulete hiyo kumbukumbu katika maishani mwao ili wapate kukumbuka kwamba Yesu wewe unahitaji. Asante Yesu kwa yote. Tunasema asante kwa kutuwezesha. Endelea kubariki matoleo yote. Asante kwa yote. Amen.
Amen. Asante kwa maombi mazuri. Karibu Rehema kutupatia nyimbo ya nani? Ya sifa na maabudu.
Yende mbele injili ye.
Yende mbele.
Yende mbele injili yende mbele, yende mbele injili ye.
Yende mbele. Yende mbele.
Yende mbele injili ye.
Yende mbele.
Yende mbele injili ya Baba.
Yende mbele.
Yende mbele injili ye.
Yende mbele.
Yende mbele injili ya Baba, yende mbele yako injili ye.
Yende mbele. Yaokoa.
Yako injili ya Bwana yako injili ye.
Yaokoa. Yaokoa.
Yako injili ya Bwana ye.
Yaokoa. Ndio maana tunawaambia yaokoe.
Yaokoe. Ndio maana tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende mbele.
Ndio
Ndio maana tunawaambia ende mbele. Ende mbele injili ye.
yende mbele.
Ende mbele injili ya Baba.
Yende mbele.
Ende mbele injili ye.
Yende mbele.
Ende mbele injili ya Yesu.
Yende mbele.
Yaokoa injili ye.
Yaokoa.
Yaokoa injili ya Baba ya.
Yaokoa.
Inaponya injili ye.
Inapona.
Inaponya injili ya Baba.
Inapona. Ndio
Ndio maana tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende
maana,
ndio maana tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia
yende mbele.
ende mbele injili ende, ende mbele injili ya Bwana, ende mbele injili,
Amina, amina, amina. Yende mbele. Yende mbele.
Ende, ende,
Yende mbele.
ende mbele injili ya Yahweh, yafungua injili ya,
ende mbele, imara tu
Yaokoa.
yafunga injili ya Bwana, yafungua, inatosha injili ya, inatosha injili ya Bwana.
namuna inaponya, inaponya,
Ndio maana tunawaambia ende mbele, ndio maana tunawaambia ende mbele,
ende mbele, tunawaambia ende mbele, Ndio maana tunawaambia ende mbele.
Ndio maana,
Ndio maana tunawaambia ende mbele.
Ndio maana tunawaambia
ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende mbele.
Ndio maana tunawaambia
ende mbele.
Ndio maana tunawaambia
ende mbele.
Ndio
maana tunawaambia ende mbele.
Inaponya injili
inaponya,
inaponya injili ya Bwana, inaponya injili
inaponya, inaponya,
inaponya injili ya Bwana, Ndio maana
inaponya. tunawaambia ende ponya. Ndio maana tunawaambia inaponya. Ndio maana tunawaambia inaponya. Ndio maana tunawaambia inaponya.
Ndio maana
tunawaambia inaponya. Ndio maana tunawaambia inaponya.
Ndio maana
tunawaambia inaponya. Ndio maana tunawaambia inaponya.
Ende mbele injili
ende mbele,
ende mbele injili ya Baba, ende mbele injili
ende mbele, ende mbele,
ende mbele injili ya Bwana, ende mbele injili
ende mbele, ende mbele,
ende mbele injili ya Baba, ende mbele injili
ende mbele, ende mbele,
ende mbele injili ya Baba,
ende mbele.
Ndio maana
tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende mbele.
Ndio tunawaambia ende mbele.
maana Ndio maana tunawaambia ende mbele. Maana tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende mbele. Ndio maana tunawaambia ende mbele. Amen, amen, amen. Yesu ni wangu wa uzima wa milele yangu. Hakuna aliye kama Bwana. Twende kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Saulo akaki na mabele na nzela.
Nzela ya Damaski, Saulo akuyaki na mabele.
Na nzela ya Damaski, Saulo akaki na mabele na nzela.
Na nzela ya Damaski, Saulo akuyaki na mabele.
Na nzela ya Damaski, Saulo akaki na mabele na nzela.
Na nzela ya Damaski, Saulo akuyaki na mabele. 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 Saulo akuyaki na mabele.
Nzela ya Damaski, Saulo akaki na mabele na nzela.
Nzela ya Damaski, Saulo akuyaki na mabele.
Na nzela ya Damaski, Saulo akaki na mabele na nzela.
Nzela ya Damaski, Saulo akuyaki na mabele. Saulo akuyaki na mabele. Saulo akuyaki na mabele. Saulo akuyaki na mabele.
Saulo, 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 Saulo,
Akoyaki na mabe.
Ai, Saulo, Saulo, Saulo.
Saulo akoyaki na mabe.
Saulo, Saulo, Saulo.
Saulo akoyaki na mabe.
Ai, Saulo, Saulo, Saulo.
Saulo akoyaki na mabe.
Ai, Saulo, Saulo, Saulo.
Saulo akoyaki na mabe.
Saulo, Saulo, Saulo.
Saulo akoyaki na mabe.
Ai, Saulo, Saulo, Saulo.
Saulo akoyaki na mabe.
Ai, Saulo, Saulo, Saulo.
Saulo akoyaki na mabe.
Ai, Saulo, Saulo, Saulo.
Saulo akoyaki na mabe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mchezee Bwana tena. Haleluya. Tena. Shangilia. Tena. Huko. Huko, huko, huko. Huko, huko, huko. Huko, huko, huko. Huko, huko, huko. Ruka kidogo. Ruka kidogo. Ruka kidogo. Ruka kidogo. Shangilia. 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 Kokota. Twende. Vuta. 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 Twende, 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 twende. Kokota. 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 Haleluya. Twende, twende. Twende. Chezea Bwana twende. Haleluya. Haleluya. Makofi kwa Bwana mwana uliopata sasa. Tumchezee Bwana. Twende. Twende pamoja. Cheza tena. 1 2 3. Twende. 1 2 3. Twende. 1 2 3. Twende. Tena. 2 3. Ah, kwa pamoja twende pamoja sasa. Mkono twende. 1 2. Haleluya. 1 2 3. Haleluya. 1 2 3. Haleluya. Huko huko huko. Huko huko huko. Huko huko huko. Geuka kuambia huko kwa watumishi wa Mungu twende. Twende. Huko huko huko. Huko huko huko. Huko huko huko. Huko huko huko. Geuka ng'ambo kuambia huko huko watumishi twende. Huko huko huko. Huko huko huko. Huko huko huko. Geuka wapiga vyombo kutuambia huko huko tena. Twende. Huko huko huko. Huko huko huko. Huko huko huko. Waambie wapiga watumishi wote wa pamoja twende. Huko huko huko. Huko huko huko. Sasa ni muda mzuri twende. Mfalme Daudi alicheza na nguo zikaanguka. Mfalme Daudi alicheza na nguo zote zikaanguka. Tumcheze, tumcheze Bwana Yesu, tumcheze, tumcheze, tumcheze Bwana Yesu, tumcheze, tumcheze, tumcheze Bwana Yesu, tumcheze. Haleluya! Oh. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu.
Sho, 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 sho. Ni muda mzuri wa mabudu.
Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mwenye uweza, tunakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Tunakuabudu mwenye uweza, tunakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Mwenye uweza, tunakuabudu Bwana. Hakuna kama wewe Bwana.
Tunakuabudu Bwana.
Tunakuabudu.
Tunakuabudu
Mwenye uweza, tunakuabudu Bwana.
Hakuna kama wewe Bwana.
Tunakuabudu.
Tunakuabudu Bwana.
Tunakuabudu.
Tunakuabudu
Mwenye uweza,
tunakuabudu Bwana. Hakuna kama wewe Bwana.
Tunakuabudu.
Tunakuabudu Bwana.
Tunakuabudu.
Tunakuabudu
Mwenye uweza,
tunakuabudu Bwana.
Hakuna
kama wewe Bwana.
Tunakuabudu.
Tunakuabudu Bwana.
Tunakuabudu.
Tunakuabudu
Mwenye uweza, tunakuabudu
Bwana.
Hakuna kama wewe
Bwana.
Tunakuabudu.
Haleluya, mwambie Bwana tunakuabudu siku ya leo kwa sababu ni mwema.
Tunakuabudu mwenye uweza, tunakuabudu Bwana. Hakuna kama wewe Bwana.
Tunakuabudu Bwana. Kanisa zima tuimbe tena tena twende. Tunakuabudu uweza, tunakuabudu Bwana.
Mwenye
Hakuna kama wewe Bwana.
Tunakuabudu.
Tunakuabudu Bwana.
Tunakuabudu.
Tunakuabudu mwenye uweza, tunakuabudu Bwana. Hakuna kama wewe Bwana.
Kombo nayo.
Kombo na yo solution nanga.
Kombo nayo.
Kombo na yo solution nanga.
Kombo nayo.
Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution nanga.
Kombo na yo solution nanga.
Kombo
Solution
nanga.
Kombo na yo,
Kombo na yo solution, haleluya.
Kombo na yo solution.
Papa,
Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo
solution,
Kombo na yo
solution,
Kombo na yo
solution nanga.
Jina lako ushindi Bwana, jina lako,
Jina lako ushindi Bwana,
jina lako,
jina lako ushindi jina lako ushindi, jina lako ushindi Yesu, jina lako ushindi, jina lako ushindi, jina lako ushindi Yesu.
Bwana, Bwana, Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas?
Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus?
Pourquoi ne pas?
Pourquoi ne pas t'adorer?
Jésus?
Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Awetsele.
Baba, tunasema kwa kuwa
Oh Yesu. Paza sauti yako mahali ulipo mpendo wa Mungu, ukimwambia Bwana anastahili sifa.
unastahili kupewa sifa, sifa ni za kwako uliye mbinguni. Hakuna anayestahili kuabudiwa bali ni wewe Yesu.
Ndio maana tunakuabudu siku ya leo mpendwa. Hakuna aliye kama mfalme mzuri kama Mungu.
Baba, kila goti litakunjwa mbele za macho yako, akitubu na kukiri kwamba wewe ni Mungu.
Yeye ni jana, leo na hata milele. Yeye ni Mungu usiyebadilika. Yeye ni kiongozi mzuri katika jina la Yesu.
Baba, unastahili kupewa sifa, hakuna aliye kama wewe.
Yeye ndiye mfalme wetu na yeye ndiye mwamba wetu wa ajabu.
Tunasema asante kwa yote unatenda. Tunasema asante kwa baraka.
Hakuna aliye kama yeye Mungu, hakuna aliye kama yeye Bwana.
Tunasema asante kwa ile ulinzi unaendelea kutubariki usiku na mchana.
Ahimidiwe na kupewa sifa na shukurani.
Tunasema asante kwa huruma na rehema na neema vyote Bwana.
Leo ni jina zuri, jina kwenye uwezo Bwana. Tunashukuru kwa yote ambayo unatushindia katika maisha yetu.
Tuko hai ni kwa neema Bwana, tuko hai ni kwa baraka zako, ni kwa upendo wako Yesu.
Baba, leo ni siku nzuri ya kina mama, uende kuwabariki.
Hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa.
Hapo ulikuwa kwenye msalabani, wamama walikuwa wakikutafuta wakikulelea.
Tunasema asante kwa yote umetenda.
Anapoenda je kule ulienda kule makaburini, wamama wanakutafuta, wakutana na malaika Gabriel akuambia kwamba huko tena umeshafufuka.
Baraka ni nyingi, ulinzi ni mwingi, upendo ni mwingi, rehema na neema ni nyingi Bwana. Tunasema asante Yesu.
Baba na wamama mwamba na kuwapatia nguvu, waendelee kuwa na upendo mzuri kama huo Yesu.
Unaendelea kutulinda usiku na mchana, sio kwa mapenzi yetu, bali ni kwa mapenzi yako.
Baba wetu wa ajabu, wewe ni kiongozi mzuri, hakuna Mungu mwingine mzuri kama wewe Yesu.
Baba, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Ni baba wa yatima, mume wa wajane. Tunasema asante.
Uinuliwe na kubarikiwa na kupewa sifa na shukurani.
Wiki nzima imepita, kulikuwa na misukosuko Bwana.
Oh, awexcelent Oh, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye upendo Baba, hakuna aliye kama wewe mwamba.
Tunasema asante kwa kutushindia kila vita. Tunasema asante kwa kutushindia kila vita vya kimwili na vya kiroho Bwana.
Uinuliwe na kupewa sifa na shukurani.
Tunasema asante Baba, ndio katufunike na kivuli chako Yesu.
Wewe ndio mwamba mzuri, wewe ndio kiongozi mzuri, wewe ndio mfalme wetu mzuri.
Wende katufunike na mwamvuli wako Bwana, utufunike kama vile kuku afunikavyo vifaranga.
Umesema hapa chini ya jua hakuna mwingine mwanadamu mzuri kama wewe. Hapa chini ya jua hakuna mwingine Mungu mzuri kama wewe Yesu.
Baba, wende katufunike Bwana. Tunaomba amani na upendo katika watu wote walio hapa.
Asante jemadari mzuri, asante kiongozi mzuri.
Tunapenda amani na umoja Bwana.
Uinuliwe na kubarikiwa siku ya leo.
Na wewe Mungu ni upendo, acha upendo utawale ndani yetu.
Iwe ni siku ya mibaraka, iwe ni siku ya mibaraka Baba.
Acha upendo utawale kila ndani ya moyo ya kila umoja.
Onekana katika maisha yetu, onekana katika njia zetu mwamba.
Tunasema asante Bwana, asante kwa yote unatenda.
Oh, asante Yesu, asante kiongozi mzuri.
Wewe ni Mungu unatosha, unaenea.
Wewe ndio mfalme wetu, wewe ndio mfalme wetu Yesu, ni katika jina la Yesu.
Tunasema asante kwa shukrani zote zilizopitikana katika siku ya leo. Baba, tunasema asante kwa yote unatenda.
Asante kiongozi mzuri. Oh, asante mwamba, katika jina la Yesu. Oh, asante Bwana,
Asante Bwana.
asante, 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 asante.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Oh Jesus.
Asante Kristo.
Oh, hallelujah. Mpepe Bwana mahali ulipo, mwambie Bwana anastahili sifa. Piga makofi ya shangwe tena ukishangilia Bwana.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Asante sana wapendwa wa Mungu, tunashukuru siku ya leo na ni kipindi kizuri. Nataka kuingia kwenye kipindi kitu kizuri cha kupokea neno nzuri ama chakula cha siku ya leo. Na kwa kuendelea tunamkaribisha Mungu Kangi Peter,
Kitu ya kwanza tena kuombea wamama, tena kuombea kanisa, na vile vile naenda kuombea na sadaka, na kuombea na huduma ambayo inafanyika katika kanisa siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu, tatupigia makofi ya shangwe mtumishi wa Mungu anaposimama. Haleluya, asante sana. Karibu mtumishi wa Mungu kupaza sauti.
Amen.
Karibu.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunashukuru kwa makuu na maajabu unatutendea makuu, na tunashukuru Baba kwa siku ya leo. Siku ya leo tunabarikiwa nawe Bwana Yesu, na uendelee na kutubariki tu, maana sisi ni mtungi mitupu, tumekuja wewe utatujaza na kututakasa. Baba, ninaombea kanisa hili Baba, uendelee na kuwabariki watupatia kanisa hili Baba, ubabariki waongoze Baba, maana wao ni wanadamu, lakini wewe na kuwalinda. Tunashukuru Bwana kwa kuwa katika hekalo yako mtakatifu Baba, kwa wakati Baba ninaonesha sasa mipango ya kanisa mbele zako Baba, sadaka mikononi mwako, mahali itakapowekwa Bwana, wewe peke utapabariki, pasipite kutu wala nondo, maana wewe ni mchungaji wetu wa kuchunga. Baba, waimbaji mikononi mwako Baba, ni wewe ulipowaongoza kwa kutuimbia nyimbo nzuri ya kutufariji Baba, ya kutujenga kiroho Baba, tunashukuru. Wapiga nzeze Baba, acha mikononi mwako Bwana, maana wewe ni Bwana mabwana, usoshindwa usochoka ni wewe. Tunashukuru kwa uwezo wako mfalme wangu. Na watakapotoa neno Bwana, ni haye ni mwanadamu, ni spika tu atoe neno kama vile mapenzi yako ilivyo Bwana, itujenge tulishe kiroho Bwana, ifungue milango ya mbingu mfalme, maana shetani anataka kufunga lakini hatapata nafasi ya kupita mfalme wangu, maana wewe ni Bwana mshindaji. Siku ya leo baba, mama na baba, tunashukuru. Tunashukuru kwa kufika kwa siku yetu leo. Tunashukuru imidiwe, maana sisi peke yetu, lakini uwezo wako Baba tufungulia. Leo ni siku ya kina mama. Tunashukuru kwa yote mfalme wangu. Ubarikiwe, tubarikiwe nawe mfalme wangu. Asante Bwana. Watakapokwenda shuleni kesho Bwana, nao Bwana uwabariki. Utawaongoza, utawalinda watakapolala Bwana, unawafunika na damu yako. Watakapoamka kwenda shuleni watana na vyombo visafi, na vile vyombo visafi Baba ni wewe utaviongoza. Damu yako itaosha, itafunika mahali watakaposhinda shuleni. Bwana Yesu, uwabariki na kuwaongoza katika jina lako Bwana. Asante Bwana kwa uwezo wako, maana sina mengi Bwana, nibarikiwe nayo katika jina lako Bwana. Amen.
Amen. Asante. Karibu mtumishi wa Mungu kutupatia neno siku ya leo. Karibu. Makofi na vigelegele kwa watumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpepee Bwana kwanza. Ninaona mko kibaridi baridi. Biblia inatuambia hata muwe wawili, yeye ni wangapi? Sasa sisi tunazidi wawili. Kwa nini sauti yetu ambayo iko chini chini sana, hata kuimba, hata kupiga vigelegele, hata nini havionekani? Sasa ninawaambia hivi, Mungu amekupa sauti ili umtape kwa sauti. Amekupa mikono ili umpigie mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kukawia, najua ya kwamba saa zetu ziko zinaenda, lakini ingali sawa. Leo hii tunashukuru kwanza kwa wote ambayo wamefika hapa. Mungu azidi kuwabariki. Nilijua wandugu walioenda Houston jana, na ile saa zote tulikala hatukuona jinsi wamefika, tukadhani watakuwa hoi hawatafika, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu wako wote hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amena.
Basi tutakumbushana kidogo tu kuhusu neno ambayo linapatikana katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura 6 mstari wa 13 mpaka 15. Karibu mchungaji Sela kutusomea, karibu. Mwanzo sura 6 mstari wa 13 mpaka 15.
Tunasoma Mwanzo 6 mstari wa 13 kuanzia hapo mpaka 15. Tunasoma katika jina la Bwana. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwili umekaribia.
Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya miti ya mtini na nje kwa lamu. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 refu na safina mikono 50 upana wake na mikono 30 kwenda juu kwake. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa mama anatusomea, ametusomea vizuri na kila mmoja amesikia. Hapo tutagusia kichwa cha neno kudharau. Watu wengi wanapoambiliwa simama tuimbe, simama tupige makofi tuimbe, wanadharau kuliko asimame iko naangalia, tanifanya nini? Fanya nini? Hapa kama umekuja hapa, haukukuja juu ya sela, haukuja juu ya imani, ulikuja kwa ajili umpendeze nani? Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi utamwambia mbona hauimbe, hata kuomba uombi, anakuangalia na jicho ambayo linaweza kukumeza. Sasa hiyo wanakuambia kichwa cha neno ni kudharau. Watu wengi wanadharau ujumbe wa Mungu. Watu wengi wanadharau maombi. Watu wengi wanadharau mahubiri. Lakini leo ninakwambia wewe, kama huko mimi niko hapa, unayoendelea kudharau maombi, kudharau maneno ya Mungu, ujue mbele kuna kifo. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Hapa mama ametusomea, ametugusia juu ya wana wa Nuhu. Hapa katika mji wa Nuhu kumeonekana Nuhu ni mtakatifu, ni mwaminifu mbele ya Mungu. Na tunaweza kuwa tuko maelfu katika kanisa la PCC, lakini Mungu anaona wawili ndio wanafaa kwake. Bwana Yesu atuhurumie. Watu waliishi wakioa, wakiolewa, wakinywa, wakilewa, wakila, kila kitu kyote wamefanya. Ndani ya ile mji kulikuwa walozi, kulikuwa washarati, kulikuwa walevi, kulikuwa wabandi, kulikuwa wizi, kila mabaya yote yalikuwa katika mji wa Nuhu. Na hivyo hivyo kwa leo, mainchi nyingi zinaishi katika ulevi, katika sigara, katika usharati. Kuna baba kama hayafanya usharati hayasikia mzuri, wala kuna mama kama hayasharatika halali mnyumbe huko, naona kila wakati anazunguka mbarabara. Hiyo yote ni dhambi zinazozunguka ndani ya wanadamu. Sasa dhambi za wana wa Noa zilipomfikia Mungu, Mungu ameghadhabika sana. Na Mungu hayawahi kuhukumu mtu bila kumtumia ujumbe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Na wewe unaweza kuwa uko hapa unatenda vyenye unatenda, hakuna mwenye anakuona, Isa hakuoni, Bwiro hakuoni, lakini anayekuona ni nani? Mungu peke yake. Ndipo pale wana wa Nuhu walilewa, walicheza, walifanya kila kitu, walijua tu ni hivyo tu. Lakini Mungu akaona yale yanakuwa machukizo mbele yake. Na wewe uko hapa, mimi niko hapa. Utaendelea mpaka lini kumwibia Mungu cha kumi? Dharau uko nayo, unahubiri kila siku. Katika kumtolea Mungu moja ya kumi muna faida kwako, katika kumtolea sadaka muna faida kwako. Lakini juu unadharau, unasema franga zangu nizipokee nizibebe wapi, fanye nini? Hiyo yote ndugu, ninakwambia acha dharau. Hiyo dharau unayokuwa nayo, na pesa unazoweka mubanke, na pesa unazotuma wapi, Mungu anapozifunga utarambulia zero. Bwana Yesu atuhurumie. Mungu hawezi kuadhibu mtu kabla ya kuarifu. Ndipo Mungu akamuita Noa, kwa sababu alitazama katika mji akaona mkamilifu ni Noa, mtu anayemcha Mungu ni Nuhu. Sasa akaangalia Sasa nifanye nini? Hii machafuko ilishanifikia, nifanye nini? Akamuita, akamutuma Nuhu, wende ukaambie ukatangaze Injili. Kama leo Mungu akutume wewe kadari, wende kwenye uko nasomeo, tangaze Injili katika masomo yako, uambie msipoungama Mungu atalunguza masomo haya. Ndipo pale huyo Nuhu akatangaza Injili mahali pote, akasema, angalia wana wangu, Mungu anasema hivi, ipotengeneza mbele gharika itashuka. Na watu hawa walijua ya kwamba hakuna mvua inanyeshaka pale. Waliishi kwa umande, ng'ombe zililisha kwa umande, mimea ilikomala kwa umande, waliendelea tu kudharau. Hata Noa alitanua, ametangaza, alitangaza vikorokoro vyote vikafunga juu ya kutangaza tu, lakini walizarau tu. Tunasikia Biblia inatuambia Mungu akamwambia Nuhu, jenga safina ambayo itakuwa ni kimbilio lako na wanako na wale watakaosikia Injili. Sema amen. Nuhu alipowaambia, watu waliendelea tu kudharau tu. Ndivyo hivyo mwalimu, mzee, mchungaji anaposimama madhabahuni kuhubiri neno, wewe uko pale uko na dharau. Hata hubiri kanjo vitakuya leo, kanjo vitakuya kesho. Wewe fanya hange. Mungu hawezi kukuambia maseme leo nitakutwanga. Atakwambia mtu fulani, tengeneza maisha yako, kwa sababu mimi Mungu niko karibu kugonga mlangoni. Haleluya! Ndipo pale akamwambia, jenga safina Nuhu, itakuwa ni ukingo wako, na wale watakubali, wenye watadharau wote watakimbilia mule. Akamwambia, angalia hiyo safina ya miti utaipaka lame nje na ndani, yaani kufanya ripo simenti ndani na nje. Na akamwambia, angalia sasa urefu wa hii safina itakuwa ni 300, na upana wake itakuwa ni 50, na ukwenda juu ni 30. Haleluya! Mungu anakuambia wewe mtumishi wa kanisa la PCC, ninakutuma pale mjini kwenye huko kuna wajane watano, kuna viwete viwili, kuna wenye hawajiwezi wagonjwa. Pesa ambayo umepata ikamtakse, wewe ndio kawapatie kila mtu 50 50. Watumishi wa PCC, nani anaweza kufanya hiyo kwenda kutimiza? Tusikie nani atasema ndiyo.
Ndio.
Na Biblia inatuambia na ndiyo iwe na hapana iwe. Sikia, shika yale ninayoeleza hapa. Kesho naweza kukufikia ukasema ulisema ndiyo. Ndipo pale tunasikia sasa Noa alipowaambia, Mungu alishamaliza kumwambia Noa, akawaambia munisaidie tujenge safina. Biblia inakuambia ya kwamba watu wengi kwa kudharau walianza kujiuliza, hiyo mvua itatoka wapi mara hiyo? Huyu ni uzee huo unamjaa, huyu akili ilishazeheka. Ndivyo hivyo watumishi wengi wa Kristo wanadharau wa pasteri. Aseme hiyo kona nasema ni bongo tu, vitakuyaka siku gani? Leo ninakwambia hii neno imekuja kwako na kwangu, ufungue masikio yako na roho yako yasije kakupate. Bwana Yesu atuhurumie. Ndipo pale wengine tulisikia walileta hata misumari, hata mbawa, walileta hata kumsaidia kidogo. Wengine wakasema huyu mzee huyu ni kuchanganyikiwa. Hasa hii safina anajenga hapa, maji itatoka wapi ya kwenda mwa hii safina? Ijapokuwa Nuhu ameona ya kwamba kuna maji, lakini alikuwa na imani kusema ni Mungu anasema acha nijenge. Sema amen. Alikuwa na hiyo nini? Na hiyo imani. Na wewe katika imani yako Mungu anatenda makuu ndani mwako.
Unaweza kuwa miaka mingi uko mgonjwa, unaweza kuwa miaka mingi unahitaji, ulishafika karibu kuchoka. Biblia inatuambia mahali mwanadamu anachokea ndipo pale Mungu anaanzia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Wale watu walioanza kumsaidia walikuwa na makondisio, masharti mingi. Mvua haiyanyeshaga tangu tulizaliwa hapa, ni umande tuliishi. Sasa hii mvua huyu baba anasema itatoka wapi? Angalia hii mashua tutajenga hapa, hapa ni pakavu. Sasa hii maji itabeba hii safina itatoka wapi? Huyu Nuhu aliona hivyo, lakini alijua Mungu kwa sababu nisema gharika itakuja, najua ni maji na ile maji itakuwa chini ya hii nini meli tunajenga. Alikuwa na imani. Wale walianza kumsaidia wakachoka, wakasema aha, tunajitesa bure, tuache huyo mzee na mzee wake. Wakamwacha. Noa hakucheka, hakuchoka, hakuchoka. Ameendelea kujenga, ameendelea kujenga. Na alipomaliza kujenga, angalia Mungu ni wa ajabu. Alipomaliza kujenga, Mungu akamwambia hivi, Noa, ulishamaliza kujenga? Ndio. Mungu anaona kiliomo ndani ya moyo wako, kiliomo ndani ya moyo wangu. Mungu anaona. Mungu alijua ndani ana wazazi wenyewe walimzala, ana babinamu, ana bamuyomba, ana baba mkwe, baba mkwe. Huyu Bwana ninajua itakuwa hivi. Tusomee kitabu hiki cha Mwanzo sura 7 mstari wa kwanza mpaka 4. Twende.
Mwanzo sura 7.
Sura 7 mstari wa kwanza mpaka 4.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura 7 mstari wa kwanza mpaka 4. Nasema Bwana akamwambia Nuhu,
Aseme Bwana akamwambia Nuhu,
ingia wewe na jamaa yako yote
ingia wewe na jamaa lako
katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki
katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki. Jina la Bwana libarikiwe.
mbele za Amena, mbele zangu katika kizazi hiki.
Mbele zangu katika hawa watu wote wako hapa,
Katika wanyama wote
na katika wanyama wote walio safi
walio safi ujitwalie saba saba,
ujitwalie saba saba,
mume na mke,
mume na mke,
na katika wanyama wasio safi
na katika wanyama wasiokuwa safi wawili wawili, mume na mke.
wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani
Tena katika ndege za angani saba saba, mume na mke,
saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi
ili uhifadhi
hai mbegu juu ya uso wa nchi yote.
uzihifadhi hai iwe mbegu ya ulimwengu wote na kukusaidia wewe.
Kwa maana baada ya siku
Kwa maana baadaye ya siku
7 nitainyeshesha dunia mvua.
7 nitanyesha dunia yote, itakoma kwa mvula.
Siku 40
Siku 40
mchana na usiku,
mchana na usiku,
na kila kilicho hai
kila kyote kilipokuwa hai duniani, mvua siku 40
dunia mvua siku 40 mchana na usiku,
usiku na mchana,
na kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi
na kilicho hai alipokifanya juu ya uso wa nchi,
nitakifutilia mbali. Amen.
nitakikimbiza, nitakifukuza mbali na dunia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Angalia, Biblia inakwambia mzuri sana. Batu kama kiroho akikufunulie mambo mengi, hawezi ukaijue wala ukaitambue yote. Hapa sasa, wakati Noa alipomaliza kujenga, Mungu sasa anaanza kumwambia Nuhu, nimekuona wewe ni mwenye haki katika hawa watu wote. Na wewe na mimi hapa tunaweza kuwa tunaingia kila usiku na mchana, lakini Mungu anaona fulani huyu anastahili kabisa.
Si ni vile wapendwa?
Ndio.
Na huyu mwingine anaenda kupoteza muda wa bure tu. Ndipo pale tunasikia akaanza kumwambia Nuhu, kwa sababu ulishajenga, wewe na mfupa wako mwingie pale. Wewe unasikia, si ndio Biblia inasema hivyo?
Ndio.
Wewe na mke wako, tunahesabia kama ni watu wangapi? Wawili. Sasa akasema tena katika wanyama waliokuwa safi, mke na mume sawa sawa. Ni ngapi hizo? Sawa sawa, 14. Unasema vizuri, Mungu akubariki. Na tena akasema tena wasiokuwa safi, mke na mume wawili wawili, ni ngapi wao? Wanne. Haleluya! Sasa Biblia inakwambia hivi ya kwamba wale watu, wale wanyama sawa sawa, wasafi sawa sawa, mke na mume, ukiangalia vizuri utakutana ya kwamba 14 utatosha kwanza ile mbili iko yulu ya ile saba, ndio inakuwa waliokuwa wasiokuwa wasafi, na wale watano ndio waliokuwa safi. Yaani wale wasafi watano wanafikisha ni 10. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wale wasiokuwa safi ni wangapi?
Wa nne
Wanne, wanafika 10 na ngapi?
na nne.
14. Akasema sasa na ndege saba saba. Hakuweka ndege zilikuwa mbaya, aliweka tu ni zenye zilikuwa safi. Na akasema sasa wewe ingia kwa Biblia, unapoona watu wa Noa walikuwa ukiangalia ni 8, haiko vile
Ndio.
wakwezi watatu, watoto watatu, na Nuhu na bibi yake ni wawili, si ndio 8?
Ndio.
Lakini ukiangalia kiroho inakwambia hivi, huyu Nuhu na bibi yake ni mtu huyu, jina la Bwana libarikiwe, ni mtu huyu mmoja, na wale wa mama na wale wa vijana ni watu hawa watatu.
Moja. Amen.
Seke wote ukiangalia usiseme ni 8, ukiangalia utasema ya kwamba watu 4 tu.
Wa nne.
Piga makofi na vigelegele. Ni watu 4 tu, kwa sababu mke na mume ni mtu mmoja, na alikuwa Noa na mke wake na wa vijana watatu na wakewe watatu, seke wote ni watu wa 4. Sasa na walikuambia ufike 7, ili zile wale tulisema ni vitu 7, wa ndege wa angani ni 7 waliokuwa safi. Sasa ikaonekana ya kwamba ukiangalia vizuri utakutana Biblia haikukuonyesha wazi, inaonekana saa zingine watu wachafu hao wenye alitaja wanne ni watu walikuwa wasafi mbele ya Mungu wenye haki. Sasa wale wengine utaangalia kulikuwa wanaume watatu na wanawake wengine watatu waliokuwa wachafu. Yaani unafikisha ni watu 6. Ile watu 6 utakutana ni watu wangapi? Watatu. Wale watatu pamoja na wanne ni ngapi? Ni 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe na mimi unaposoma Biblia iangalie mzuri. Bana kuandikia ya kwamba wakamwambia wewe na mkewe na watoto wake muingie, lakini ukiangalia utakutana ni watu 8. Lakini kiroho naona ya kwamba ni watu 4 tu, kwa sababu anasema ni mwili moja, ni kiumbe kimoja. Kwa nini sasa uhesabie mke na mume ni wawili? Ni mtu huyu mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipowaambia hivyo, tunasikia akawaambia ingieni, na hao wanyama ndio watakusaidia wakati utashuka. Vile vyote viko nafanya, bali viko na dharau tu. Huyu bwana atakuwa mwenda wazimu huyu. Viko naingiza na vinyama. Sikia walikwambia hata kibombobombo. Mnajua kibombobombo?
Ndio.
Corbeau mkifransa. Naye ataingia kunguru, ndio kunguru pale mama.
Ndio.
Naye akaingia. Na kikunguru ndio kinyama cha kula vitu vichafu. Kikaingia. Mungu kuliko mwambie Nuhu, Nuhu funga we peke. Akasema hey, huyu Nuhu niishamuona huyu kenge huyu. Atamuingiza rafiki yake imani da. Atamuingia rafiki yake nani fulani.
Acha. Kumbe kuna mama yake mkwe Sela iko hapa. Mungu, tunasikia Biblia inatuambia Mungu akashuka peke yake. Akamwambia ulishaingia, ulishamaliza? Akasema yes. Akachukua mlango, Mungu mwenyewe akashuka akakamata mlango, akafunga. Kinayofunga na Mungu, nani mwanadamu atafungua? Hakuna hata mtu mmoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Barikiwe.
Mungu alipofunga, tunasikia sasa Noa amestarehe ndani na wale wakwezi na watoto wake na vinyama vile vizuri vyote wakaingia ndani. Na walipoikaa muda wa siku 7, kama vile Biblia ilisema, juu kulianza kugeuka, mawingu ilianza kuturne, ilianza kugeuka, watu wanaanza angalia, zingine vile Noa alituambia inaweza kuwa kweli. Kudharau sauti ya Mungu kunaleta kifo, bandugu. Hata hutatenda, wanakuambia tengeneza, jana ulishulea. Usidharau, chunga hata watoke, piga magoti, mwambie Mungu, ni ile ulisema ni yangu Mungu. Mungu nisamehe, nilisharatika jana, unipe nguvu niende kwa mchungaji niseme. Biblia inasema yule anayekiri kwa kweli kwa kinywa chake Mungu anamkubali. Haleluya!
Amen.
Ndipo pale siku 7 zilipofika, mambo yote yakageuka. Watu wakaanza kusema huyu mzee anaweza kuwa alituambia kweli, lakini walishamdhihaki, walishamtukana, walishamdharau, hawapendi kutii yenye alisema. Na wanakuambia nabii hana heshima kwao. Baba yako atakuwa iko naombea wengine wanapona, baba yako iko nasema mulugha, lakini wewe uko nasema si baba huyu ndio iko nasema. Kwa sababu ni baba yako una gaili. Lakini kutatoka mtu wa kuzimu wa Freemason kule anakuja kukuhubiri. Utakuhubiri utayasema, unasema ninayapenda, amehubiri mzuri. Kumbe ni Freemason. Bwana Yesu atuhurumie. Ilipofika siku 40 ulianza kuvua bumatoni budogo budogo. Bule bumatoni budogo budogo, bali wakasema si ni kawaida ma umande kuja mpaka kuwe hivi hivi unakuya unakuya. Sawa, njoo hivyo kweli. Njoo hivyo. Baliendelea. Tunasikia ilipoendelea mvua, mbingu imefunguka, visima vyote vimefunguka, osea yani ocean zote zikabomoka, malaki zote zikabomoka, mifreji ikabomoka, tuseme maflef zote zikabomoka, mbingu na nchi, maji ikalelea, ile mashua ikaanza kupanda. Walikuwa wataenda namna gani? Walianza kushangaa, maji inakuwa kumiguu, wanasema itaisha tu. Ikapanda magotini. Ilipofika magotini, watu wakaanza, hey, Noa alituambia kweli, ni kweli. Watu wengi wanakuja kusadiki action ilishatimilika. Usichunge usadiki kabla vitu vilishaanza timilika. Wakikwambia toka hapa kutakuwa bombe ya rashe itaingia hapa, kimbia ndugu yangu, singoje ipige, kwa sababu itapiga saa zingine ni mnyumba yako ndio itagongea mule ndani. Kimbia mbele ya wakati. Ndipo pale sasa walianza kuangalia maji ilipofika kiunoni, njoo sasa wakatambua ya kwamba yale Mungu amesema ni kweli, yale Noa ametangaza ni kweli. Usingoje uanze kuzama mumaji njoo kimbia, eti mwalimu atakusaidia. Mwalimu naye atakuwa ekenga alishajikimbilia yote, haiko pale tena. Ndipo pale wakakimbia, twende mbio tubane ile meli tukimbie. Walienda waligonga, waligonga. Ile mkugonga, njoo Mungu aliona ya kwamba hawa watu Noa akifunga atawafungulia wale. Waligonga, Noa, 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 Noa tufungulie, Noa tufungulie. No, unajua aliwajibu namna gani? Alisema mimi sikufunga bandugu yangu. Aliyefunga ni nani? Ni Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Walilalamika, walilalamika, maji napanda kiunoni, maji napanda kifuani, maji ikaenda kwenye shingo, Maji ikafanya nini? Ikawameza wote. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Kuzi yake sauti ya Mungu haiko vizuri. Wale walipomezewa walianza tena kuambia Noa lupala tena, hawana namna tena, maji ilishawameza kabisa. Tunasikia wote walimezewa, so wale watu wane ambayo walienda na wale wa minyama tano, wale wa minyama safi tano na wa minyama wachafu 4, wote ndio wameingia mule wakapata favor. Na ile samaki za mumaji, ndugu yangu nikwambie, hazikufa. Zilifurahi kwa sababu maji ndio nyumba ya samaki. Maji iko naenda, samaki nayo iko naogelea. Tuogelee. Haleluya!
Amen.
Samaki iko naogelea mule, haiwezi kufa. Haiko wakati wa Farao. Farao kama samaki zimekufa ni kwa sababu amefanya maji kuwa damu, na ile damu ikatuma vinyama vyote kwa mubahari, vyote vikakufa. Lakini wakati wa Noa, Biblia inatuambia samaki hazikukufa. Sijue kama unaitika pale ninasema. Samaki hazikukufa ndugu yangu, zimeendelea kuogelea mule mumai kwa sababu ndio nafasi yake. Ndipo pale ilipofika mwisho sasa, mvua gharika ikaanza kutulia, kaanza kutulia. Ndio tunasikia Nuhu akatuma kibombobombo. Ndio maana ninakwambia mwenzako akikutukana sura kama kibombobombo anakutukana zaidi. Akatuma kibombobombo, wende ukaangalie kama inji ilishakuwa kavu. Kibombobombo kikaenda, kikaruka, kikaruka. Kilipofika pale, ni habari gani nikwambie? Kibombobombo alipoona mirunda, aliona maiti ya watu, alifanyaje? Kuliko arudie kupana habari kwa bosi, alianza kula mizoga, alianza kula mizoga, akasahau kama ametuma. Ndivyo hivyo watu wengi wako kama vile kibombobombo. Mungu anamwambia fanya hivi, yeye anaona ni mamiza tu. Siku vitakutokezea ndugu yangu, ndio utakubali mahubiri tuko tunakuhubiri hapa ya kwamba toa ya Mungu, Mungu atakubariki. Na ninakwambia ufungulivu kati mwako hauwezi kuwa kabla uko namwibia Mungu 1 ya 10, kabla uko namwibia Mungu hata sadaka. Ufungulivu ndani mwako hapo kwamba utabiri hauwezi kukua, kwa sababu Mungu atafungula kitabu aone kama unamtimizia sheria zake, hautimize. Atakufanyizia nini penye unahitaji na wewe haufanyi vyake. Kumbuka ndugu yangu, usirika usiposirika, mimi sitaacha kukuambia. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Kunguru hakutoka kule, aliendelea kula mizoga tu. Noa njiwa mara ya kwanza, njiwa alikosa fasi ya kudema, endelea yulu hivi, anazunguluka anazunguluka, mwisho akarudia akamwambia, wapi maji kingaliki? Akaikala, akatuma mara ya pili, wapi? Mara ya tatu alipotuma nziwa, ziwe kakutana nchi kavu inakuwa, akadema chini. Haleluya!
Amen.
Alipodema chini akachukua liani, na lile liani ilionyesha ni alama ya kuwa mvua imeisha. Akarudia akamuonyesha Noa, akajua ya kwamba gharika imekwisha na nchi kavu inakuwa kavu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia Noa wakati walipoteremuka sasa, Noa alifanya nini?
Amen.
Biblia inatuambia ukiteremka kule chini nakwambia Noa akajenga madhabahu ili amshukuru Mungu, ili amtukuze Mungu. Akaangalia wale wanyama wenye kunona wazuri, akateketeza sadaka, akashukuru Mungu kwa sababu amemwokoa yeye na jamaa lake. Piga makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa wewe vile uliokoka, zile nyama ungesema nifanye tena ng'ombe yote niichinje tena, acha nitende uzishe nisaidie. Lakini Noa hakufanya hivyo. Noa alipenda amshukuru Mungu na mtukuze Mungu akimjengea madhabahu. Kwa kumaliza, mama, soma kitabu cha Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 8 tu. Petro wa kwanza
Nasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura 4
Sura 4 mstari wa 8 tu.
Tunasoma Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 8, anasema zaidi ya yote iweni na juhudi
Sikia, zaidi ya yote iweni na juhudi.
nyingi
Hapana juhudi kidogo, nyingi.
katika kupendana,
Mukipendana nyinyi kwa nyinyi,
kwa sababu upendano
kwa sababu upendano mnayokuwa nayo
usitiri mabaya
unaendelea kufunika mabaya yote ambayo ulikuwa nayo na dhambi zako zote.
na dhambi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wewe mwana memba wa PCC, banatuambia tuwe na upendo, tupendane. Na upendano yenyewe tutakuwa nayo, huu utaenda kufunika ile mabaya yote tulikuwa nayo. Kama unajua mimi mchungaji wako nilikukosea, kuja nione useme mchungaji ulinikosea jana, ulinitukana kweli, nitapiga magoti mbele yako, nitaomba msamaha. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikikutombokea itakuwa kazi ya Mungu haimo ndani mwangu. Na usiendelee kusema hivi na hivi. Bana kuambia ile kupendana, upendano wetu utasitiri kila dhambi zote ulikuwa nazo. Yaani Mungu atakuona unakuwa mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi aliyekuwa na sikio, basi neno la Mungu libarikiwe kwenu na kwangu. Amen.
Ubarikiwe.